Tumshukuru Mungu, leo ndo tarehe 14 kwetu sisi ni mchana, nadhani huko Marekani itakuwa ni usiku labda, kwa waelewa wanafahamu vizuri. Tunasubiri tangazo letu mpaka jioni, nadhani tangazo la ecosystem litakuwa limeshaingia. Tumeshaambiwa kwamba ukifungua Pi browser yako au Pi app yako ukiona haifunguki, basi usije ukahaha ukaanza kuidelete ukadownload upya. Wengine wana tabia hizo, bali kaa kwa kutulia, kuna vitu vinaendelea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo aliotupa kuifahamu Pi na kuwepo kwenye Pi mpaka leo. Nataka nizungumze mapayonia, lakini mtanisamee bure kwa hiki ninachokizungumza leo. Nimekuwa nikisaidia watu wengi kununua coin kule kwenye OKX na kuzipeleka kwenye wallet zao direct. Watu wengi hawajui kununua. Zoezi hilo limeendelea mpaka jana saa 6 usiku ndo nimemaliza. Mtu mmoja wa mwisho alinunua coin zake za 60,000 na lakini kitu kilichonisukuma nije nirekodi audio hii, nimekutana na changamoto za ajabu mpaka nikawa ninashangaa. Changamoto ambazo ninakutana nazo, pioneer unamwambia nitumie address, hajui address yake iko wapi. I say inatia huruma sana. Yaani pioneer unamwambia pioneer nitumie address hapa, nikutumie paiza, ajui, anakuomba tena, brother, sijui address naipata wapi, hebu nielekeze, ni ile iko namba 3 au ni ile iko namba ngapi, naitoa wapi? Mungu wangu. Sasa kama hujui address yako iko wapi, Open Mainnet inakuja, unafanyaje pata, unanunuaje na kuuza bidhaa kwa Pi kama hujui address iko wapi? Kwa sababu address ndio kama namba yako ya kupokea miamala ya Pi. Yaani hujui hata address iko wapi, afu umekaa humu kwenye group umekaa kimya, hata uongei chochote. Pioneer, kuna pioneer mmoja nilijisahau nikamtumia Pi nyingi tofauti na vile alivyokuwa anahitaji. Kwanza aliniambia ninunulie Pi za shilingi 20,000. Nikawa kuna watu kama watatu tunapishana hapo, kuna anayetaka za 20,000, anayetaka za 15,000, mwingine anataka za 30,000 na kitu. Nikajisahau yule wa 20,000 nikamtumia za elfu ngapi? Za 15,000. Sasa yeye hakujua. Baadaye nikaja kumwambia bwana, nimekosea, nikakutumia za 15,000 badala za elfu ngapi? Za 20,000. Nikamwambia subiri, nitakutumia tena hizo za 5,000. Baadaye nikapata mtu mwingine anayetaka Pi, nikamuunganisha na yeye kununua USDT, kwa sababu huwezi kununua USDT za 5,000 peke yake huku kwenye exchange. Nikanunua USDT nikamtumia tena Pi, lakini nikawa nimekosea tena, nikamtumia za 15,000 badala ya za 5,000. Nikamwambia bwana, naomba unirudishie Pi ngapi? Pi 2 point kadhaa ambazo ni za 10,000, ubaki na ya kwako ya 5,000, Pi moja point kadhaa. Samahani bana, nilikuwa nimekosea saa zile nikakutumia za 15,000 badala ya za 20,000. Hajui tena ananitumiaje Pi. Mungu wangu. Nikaanza tena zoezi la kumwelekeza. Gusa hapa. Sasa nikifika hapa niende wapi? Nikifika hapa niende wapi? Baba yangu. Nikasema sasa ni mapayonia wapi wanaosubiri GCV akati hawa unamwambia pioneer nitumie Pi, hajui. Alafu core team wameweka na Pi nani tunaita Pi demo ambazo sio real Pi, unazotakiwa kufanya mazoezi ili ujue kutransfer, ili ujue kutumia hiyo Pi. Ndugu zangu, ni kitu ambacho kinashangaza sana sana kuona pioneer yupo kwenye group, afu unamuuliza umemaini tokea lini, anakuambia tokea 2023, afu hujui kutransfer hata Pi kwa mwenzako, hujui address iko wapi. Nimeshangaa sana. Hilo jambo limenigusa asubuhi hii. Sasa hivi hapa nimetoka kuongea na mwingine, ananipigia simu, ananiambia nataka nitoe Pi zangu kwenye OKX nizipeleke kwenye wallet yangu ya Pi, lakini nime screenshot QR yangu nikaenda kuiweka kule kwenye OKX ni scan nije. Jamani, unaenda kujitumia Pi mwenyewe, unaenda kuskani QR.
Badala uende ukopi address yako pale, uende nao kwenye OKX upaste kule, urushe Pi, unapeleka QR ni wewe mwenyewe. Wakati QR za kule madukani zinawekwa kule, tunaskani kule, tunapata address kwa haraka bila kumsumbua mwenye duka kwamba nitumie address. Sasa humu bwana Dr. Kibona, Bwana Zinge na George Solo na ma GCF ambassador wengine, nimeona niwaambie tu kweli bwana, humu mna mapayonia ambao baada ya open mainnet hata hizo Pi watazishangaa, hawataweza kuzitumia kwa mtindo huu, watacheka. Kama wewe ni pioneer hujui chochote kuhusiana na Pi, ni afadhali useme kwenye magroup kipindi hiki. Nimeshasema mara nyingi, kama wewe ni pioneer you don't know anything about Pi, ni bora ujitokeze sasa. Jamani, mimi na mine tu, kurusha Pi sijui, nitapokeaje Pi sijui, kutumia exchange yoyote sijui. Utafute darasa ukafundishwe. Hata hapa hapa kwenye grupu omba ufundishwe. Watu wapo humu hawana mioyo mibaya, watakufundisha ndugu yangu. Ninawaonea huruma mno. Ni mapayonia, yani kila pioneer anayekuja ni wachache mno anayeelewa kitu anachokifanya kwenye Pi. Kati ya wote ambao tumefanya miamala tokea juzi, karibia miamala karibu ya 700,000 800,000 huko tumefanya, ni wachache mno wanajua nini wanachofanya. Wengi hajui. Unaanza nayo darasa tena upya, anakuambia nitumie Pi, lakini unaanza naye darasa upya la kumfundisha. Unamtumia, unaitoa wapi, unaipelekaje, address haitoi wapi, unaanza hapo. Si mchezo, hii ni kazi kweli. Watanzania tumejiweka nyuma mno jamani, wa Afrika, mpaka wazungu wanatufanya sisi kama shamba la bibi. Ndio maana hata wametuwekea sisi nafasi ya kudeposit na kuwithdraw Pi zetu kwenye ma exchange, alafu kwa wao wakazuia kwamba hata maskini aliyeko uzunguni haruhusiwi kuuza Pi kipindi hiki cha bei ya kipumbavu, lakini maskini aliyoko Afrika auze tu kwa upumbavu wake. Jamani, roho inauma, roho inauma kuona jinsi ambavyo tumekuwa wanyuma. Tumekuwa wanyuma mno, alafu walimu tunajitokeza, njooni basi mfundishwe. Mnakaa kimya mpaka likukute la kukukuta, ndio unaanza kuhaha, nifanyeje? Nifanyeje sasa? Nifanyeje? Nitoe wapi address sasa? Ninaendaje sasa? Naingia wapi sasa? Ha? Muamala ukiingia na uonaje? Naona kitu gani? Muamala ukiingia naona kitu gani? Ukiingia kwenye wale hajui hata muamala ukiingia naona kitu gani? Hata hajui. Hata akiibiwa huyo hajui kama ameibiwa au hajaibiwa. Sasa kwa jinsi hiyo, maana hajui muamala ulioingia, hajui muamala uliotoka, hajui. Lakini pia kuna changamoto za mapayonia kukaa muda mrefu bila kuingia kwenye waleti zao zenye Pi. Kuna mama mmoja nilikuwa na chati naye, alikaa wiki tu kuja kurudi kwenye waleti yake ya Pi, anaingiza maneno 24 yalikataa. Mpaka mimi mwenyewe alinitumia maneno 24 akaniomba, nimeingiza, nimehangaika, yamegoma kabisa. Yani yanaonyesha kwamba wallet hiyo haipo. Akati ni wallet yenye Pi zake za kutosha na ni wallet ambayo amekuwa akiingia kwa muda mrefu, lakini amekaa tu wiki basi. Sasa ndugu zangu nyie ambao unakaa mwezi mzima hujakanyaga kwenye wallet, sijui kitakukuta nini. Hebu tuwe serious. Watakao kuwa serious kwenye hii Pi ndio hao watainufaikia mpaka wafurahi. Watakaofanya utani utani ndio hao watakuwa vitega uchumi vya wengine, kwa sababu kama wewe ni pioneer uko humu, hujui hata address yako ya wallet iko wapi, uipaste umtumie mwenzio akutumie Pi. Baada ya open mainnet, baada ya Pi kuwa fedha, ukimtafuta mtu umuombe akufundishe kuitumia, lazima akupige Pi 2 au Pi 3. Yaani hiyo lazima. Hata mimi mwenyewe ukiniomba kipindi hicho sikufundishi bure. Natoa misaada, lakini kipindi hicho sikufundishi bure. Yaani kabisa lazima nikwambie bana, hapa una Pi ngapi? 500. Hapa Pi 4 ni za kwangu, ndo nikufundishe namna ya kutumia hiyo Pi, kwa sababu tumepiga kelele sana humu viongozi kipindi hiki cha enclosed mainnet, njooni tuwafundishe, mmekaa kimya. Sasa subirini open mainnet ifike, kutakuwepo na mambo mengi sana kwenye Pi browser. Usifikiri kwamba itabaki hivi hivi ilivyo, na ndio maana wametoa tahadhari mapema kwamba Kaeni kwa kutulia mkiona Pi browser na Pi app haifunguki. Sasa tuna rekodi ma audio, kuna watu hawasikilizi, tuna posti vitu, kuna watu hawavifuatilii. Ndio maana hata kile kitabu cha kununua Pi kwenye OKX wengi hawana, akati tumesha kiposti kwenye magrupu, lakini wengi hawana hicho kitabu. Tunasisitiza watu wajifunze kuhusu Pi, wengi hawahangaiki kwa sababu hawasikilizi audio, hawasomi message. Akifungua kwenye group akiona message ni nyingi, ana scroll mpaka mwisho, basi imeisha hiyo, anaendelea na maisha yake. Wala afuatilie moja moja, aone ni ipi inayomuhusu, aichukue, aifanyie kazi. Ana scroll tu mpaka mwisho pap. Audio kama hii ikirekodia, anasikiliza hapo mwanzo, anakata, anaona ni upuuzi, anaendelea na maisha yake. Afu ajui chochote kwenye Pi, ana mine tu. Mimi nikisha mine imeisha hiyo. Nimeshafanya na KYC nimemaliza. Kumbe baada ya kumaini na kufanya KYC kuna namna, kuna kujifunza namna ya kuitumia, maana hii ni kitu kigeni kwetu, ni fedha geni kwetu. Wengi hawajui, na wengi wanao mine Pi hajui kitu kingine chochote kwenye cryptocurrency, hajui hata Binance nini, hajui OKX nini, hajui MEXC nini, exchanges nini, hajui DeFi ni nini, hajui D exchange ni nini, hajui CEX hajui. Kwa hiyo yupo tu amekaa anasubiri open mainnet ifike, aanze kusema tajiri, nisaidie hapa brother, nita exchange Pi yangu nipate hela cash. Naona watu wanatoa hela. Sasa hiyo hujui una Pi ngapi? 200. Pi 6 za kwangu ndo nikufundishe. Hutaki, acha. Hey, kwa sababu kipindi hiki umekaa ume relax, hutaki kuhangaika kutafuta namna, ume relax. Tuma hapa Pi 6 kwanza ndio nikusaidie namna ya ku exchange. Kwa sababu hujui tu nakusaidiaje kipindi hiki hutaki kuja, kwa sababu ukishaelewa kutumia exchanges, nasemaga kila siku, ukishaelewa kutumia Binance, OKX na MEXC na exchange nyingine, hata huku kwenye Pi browser kitakachokuja kuwekwa huko hakitofautiani sana na exchanges. Wakati wa kutaka fiat money hakitatofautiana sana, lazima hicho kitu kitafanana na exchange. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kama hujui kuhusu exchange, kuna waalimu wengi wanafundisha, wengine kwa ada za shilingi 10,000, wengine kwa ada za shilingi 5,000, wengine bure kabisa. Tafuta magrupu, tafuta waalimu, nenda kajifunze kutumia exchanges, kajifunze. Kwa hiyo ada ya 10,000 itakusaidia baadaye kuokoa Pi zako, badala ya kuja kujifunza ku exchange Pi kwa mapai mengi ya mabilioni ya fedha. Wakati huo unaona milioni 800 mara 4 inaenda kwa mtu ili akuelekeze kutumia Pi 500 600 ulizonazo. Inauma sana. Bora ujifunze zaidi kwa hiyo 10,000 ujue kuitumia hiyo exchange, ndio baadaye uwe na elimu. Na pia dunia inakoelekea ni kwenye artificial intelligence, fedha zote zinahamia huko kwenye cryptocurrencies. Kwa hiyo ni muda wewe ulifahamu Pi, it is your time kuchukua muda kujifunza kuhusu ma cryptocurrency na mafedha fiche yote, ili uweze kujua nini kinachoendelea mtandaoni sasa hivi. Unataka uwe tajiri wa cryptocurrencies, alafu umekaa tu umetulia, hutaki kujifunza chochote. Hata mpaka wanaojitoa kukufundisha bure hutaki tena hata kuwatafuta. Wanaojitoa kukufundisha kwa shilingi 10,000 moja tu hutaki tena hata kuwatafuta. Umekaa umetulia, unasubiri open mainnet. Open mainnet ni lini? Haya, inakuja. Leo ni tangazo kuhusu ecosystem. Sijui ndio open mainnet yenyewe, sijui ndio tunaanza, sijui, hakuna anayejua nini kinaletwa. Haya, mimi nashukuru na hakika mmenielewa. Nyie ndugu zangu na mie mnayesikiliza audio na kupuuzia, endeleeni kupuuzia. Lakini asubuhi hii na mchana huu zoezi la kuendelea kuzinunua linaendelea. Una 20, una 15, una 30, una 40, una 50, una laki, nunua Pi. Hujui, nimeshasema njooni niwasaidie mununue. Mpeleke kwenye wallet zenu, muhold kwenye exchanges zenu. Kwa sababu hatujui ni tangazo gani linakuja. Hilo tangazo linaweza likaja Pi ukashangaa, hata kama haijaruhusiwa kutumia kwa ile GCV yetu ya dola 314,159, ukashangaa ni tangazo lenye nguvu linaloambia wote mliopeleka Pi exchange kuuza rudisheni. Ukashangaa wote wameenda wamerudisha Pi zao, wengine hawapeleki tena, wengine wanaenda wananunua kwa kasi, maana ni tangazo zuri. Pi imefika dola 5, unashindwa tena kununua hata kwa kale ka 20,000 kako, unashindwa kununua tena Pi. Kwa hiyo changamkeni asubuhi hii, Kabla tangazo halijawekwa, kabla ya kuja kucha kesho tarehe 15. Ninashukuru, nina hakika mmenielewa.